Lewandowski hasa baada ya kupata habari kuwa wanacheza na Arsenal katika raundi ya 16 bora ya UEFA, ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana ambao pengine vilabu vingi vikubwa vinataka pengine kumsajili.
Bila shaka. Lakini tayari ameshatia sahihi kandarasi mpya, kwa hivyo hata mtamani vipi, sidhani kama ataondoka Bayern Munich, na yeye kuwa pale ni thibitisho kuwa kocha Ancelotti anamhitaji sana na anahitaji huduma zake, na hivyo Bayern Munich inamtegemea sana. Kwa hivyo
Naam, kweli. Turudie katika stori yetu ya kwanza ama taarifa yetu ya kwanza kuhusiana na ligi kuu ya soka nchini, maanake mwelekezi wangu Madheka anaambia picha zimeingia hivi sasa. Ni kwamba kiungo wa kati wa Western Stima Kenneth Muguna ndiye mchezaji bora wa kandanda nchini mwaka 2016. Muguna ambaye alikuwa moto kuotea mbali msimu huu akiisaidia timu yake kumaliza ndani ya sita bora, alitunukiwa hapo jana kwenye hafla maalum ya kuwatuza wale walioshamiri msimu huu.
The winner, ladies and gentlemen, Ouma Eric.
The Fair Play Player of the Year is Ahmed Ali Bai of Kakamega Homeboys.
Coach of the Year 2016 is Nkata Paul.
Golden Glove of the Year 2016, Matasi Patrick. Defender of the Year 2016, Atudo Jackins.
Ladies and gentlemen, the midfielder of the year 2016 is Muguna Kenneth Mugambi.
Ni Kenneth Muguna ambaye anashiriki kwa mara ya kwanza akiwa limbukeni katika ligi kuu ya soka nchini, lakini kama alivyoonyesha mwenzake Michael Olunga msimu uliopita akiwa anawakilisha kwa mara ya kwanza na klabu ya Gor Mahia akanyakua taji hilo, na hivi sasa anachezea Djurgårdens IF katika nchi ya Uswedi ambapo anafunga mabao kwa raha yake, miongoni mwa wachezaji bora katika ligi hiyo. Kenneth Muguna, je, atapata nafasi ya kuchezea vilabu bora ulimwenguni msimu ujao, hasa baada ya kutunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa Kenya mwaka 2016? Wapo wengi ambao wamejiuliza, je, alikuwa anastahili? Manake kulikuwa na vigogo katika orodha ya wale wanaowania. Alikuwa David Okello ambaye ni mlinda lango wa Tusker FC na kusaidia Tusker kunyakua taji mwaka huu, taji lao la 11 katika ligi kuu ya soka nchini. Alikuwako pia Humphrey Mieno ambaye ni miongoni mwa viungo wa kati hodari katika nchi ya Kenya. Walikuwa wachezaji kadhaa, lakini Kenneth Muguna akawapiku wote na kunyakua taji hilo. Swali tunakuuliza, unaweza tupigia simu baadaye, tuma arafa kwenye nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter, pia Facebook @AbulaAhmed, @Okisemo, @HassanJuma, alama reli zilizala viwanjani. Je, Kenneth Muguna alistahili? Na pia swali lingine kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, manake Arsenal hapo jana walitandikwa ugenini katika uwanja wa Goodison na Everton mabao 2-1. Je, baada ya kichapo hicho wana uwezo wa kujizoazoa na kunyakua taji msimu huu? Kumbuka bado wanalisaka taji la ligi kuu nchini Uingereza tangu mwaka 2004. Je, baada ya kichapo cha jana wanaweza kuenda mbele na kunyakua taji? Moses Kioko, tuanze na ligi kuu ya soka nchini.
Naam.
Kenneth Muguna, wengi hawakutarajia kuwa atanyakua taji hilo, lakini kinyume na matarajio aliteuliwa mchezaji bora. Je, alistahili?
Mimi pia sikumtarajia kwamba angeibuka na ushindi, lakini swali ambalo najiuliza ni vigezo vipi ambavyo wale wanaochagua wachezaji bora wanatumia.
Naam.
Kwa sababu kwa mara nyingi tumeona mchezaji anayekisaidia kilabu kushinda kombe na pengine kufunga mataji ama kwenye kile kikosi akawa ndiye mchezaji aliyetumika vizuri sana na kucheza vizuri sana, ndio upokea taji. Lakini sasa Muguna ameisaidia Western Stima kunyakua nafasi ya 6 kwenye ligi.
Yeah.
Tumewaacha vigogo ambao walisaidia Ulinzi Tusker, samani Tusker kunyakua kombe, na vile vile Gor walionyesha mchezo bora.
Kunyakua taji, naam.
Kwa hivyo kuna wachezaji kama goalkeeper David Okello wa Tusker alistahili kombe hilo. Mimi sitamsuta sana, kama anaonekana kuwa alistahili kupokezwa lile taji, sitamsuta sana, lakini nitasuta wale ambao wana Wanasimamia mashindano tuzo hizi kwa sababu vigezo, wanatumia vigezo gani?
Naam.
Nitafananisha kwa sababu Ballon d'Or tuliona siku ya Jumatatu, alafu kisha ile likaja jana. Ukiangalia Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo aliteuliwa kwa sababu alisaidia Ureno kunyakua kombe la Europa. Kisha akaisaidia Real Madrid kunyakua kombe la Uhispania. Na sasa hivi anayewakilisha Real Madrid kwenye kombe la vilabu bingwa duniani. Kwa hivyo ni vigezo gani ambavyo wanatumia? Au humu nchini vigezo gani ambavyo SportPesa pamoja na makocha pamoja na wale waandishi wengine wa habari ambao wanatumia
Na S Jack, naam.
kuwachagua wachezaji bora?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwako wewe tuseme ungekuwa umepewa ungemchagua nani?
Kwangu mimi sio kama ningekuwa napewa nafasi ile ya kumchagua mchezaji bora, Okello angenyakua nafasi ile, manake alibeba Tusker kwa mikono yake miwili. Kuna nyakati ambazo Tusker walimuhitaji, manake pale kwenye defense ikivuja alisimama text na kuhakikisha kwamba mpira hauingii kwenye wavu. Na ulimuona kwenye video jinsi alivyong'ang'ana na washambulizi na kisha kuwapokonya mipira na vile alivyoonyesha umahiri wake kwenye lango.
Hasa katika mechi ambazo Tusker walishinda bao 1-0, maana kuna mechi kadhaa ambazo
Bao 1-0. Ni mechi ambazo kwanza mechi ya Gor, mechi ya mwisho ulimuona jinsi alivyojikakamua. Mechi ambazo walishinda bao 1-0. Alijituma zaidi sana, manake alikuwa anapangua mikwaju, alikuwa anapangua mashambulizi ambayo kweli yalikuwa yanasababisha mabao.
Naam.
Naam.
Ni maoni ya Moses Kioko. Una uhuru mtazamaji wa kutoa maoni yako, tupigie simu, nambari itawekwa kwenye runinga hivi sasa, na pia tumia rafa nambari 22155, ama katika mtandao wa kijamii katika Twitter na pia Facebook @AbulaAhmed, @Okisemo, @HassanJuma, alama ya reli Zilizala Viwanjani. Nitapitia pitia baadhi ya maoni baadaye baadaye. Pia swali kuhusiana na Arsenal. Je, Arsene Wenger ana uwezo wa kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza msimu huu? Maanake wengi wamesema safari hii anacho kikosi ambacho kina uwezo wa kwenda mpaka kwenye utepe na kunyakua taji. Je, ana uwezo? Tusonge.